Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa, na leo tutazungumza kuhusu ndoa ya batil, ndoa ya mut'a. Ndugu zangu Waislam, nikahul mut'a, tufahamu kwamba ili ndoa isihi lazima kinachotamkwa kiwe dalatun ala ta'ibid, kiwe kinaonesha na kufahamika kwamba kinadumu na kuendelea, kwa sababu kudumu na kuendelea ni katika taratibu au ahkami za ndoa hii. Lakini in kana sighatuhu dala ala tawqit, ikiwa kuozeshwa huko kutaonesha kwamba ni kwa muda tu, basi ndoa hiyo haiwezi kusihi, kwa sababu mut'a ni ndoa ambayo yatazawaju arrajulu almraata, ni kumwoa mwanamme mwanamke bikadha wa kadha, kwa kitu fulani kwa kitu fulani, ala sharti ayamin ma'luma, juu ya sharti ya masiku machache maalumu. Fa idha tamma alajalu, muda ukitimia, kama wamekubaliana wiki moja au wamekubaliana mwezi au chini ya hapo, basi a'taha ajraha alladhi faradha laha, basi atampa malipo yake ambayo waliokubaliana muda ukimalizika. Hii ndio ndoa ya mut'a. Na hukumu ya ndoa hii, ndugu zangu Waislamu wenye ilmu wamekubaliana jamhuri ulama kwamba nikah almut'a, ndoa ya mut'a ni haramun, ni haramu wa batilun, na batil, na lazima ndoa hii ifashu, yani iondolewe na isithibiti kabisa. Na wakathibitisha dalili nyingi ya kuwepo uharamu na ubatili wa ndoa hii. Miongoni mwa hizo ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao juu ya tupu zao ni wenye kuzilinda na kuzihifadhi, isipokuwa kwa wake zao au zilizomiliki mikono mwao, basi wao hawatokuwa na lawama lolote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha istimta' an tariqi ziwaji daim, kwa njia ya ndoa yenye kudumu. Kwa hivyo ndoa ya ziwaji mut'a siyo ndoa yenye kudumu, ni ndoa ya muda ambayo hakuna kurithiana, walaisa laha nafaqa, na hana juu yake huyo mwanamke kumtimizia mahitajio mbalimbali, wala takunu firqatuha bitalaq, wala kuachana huko, ndugu zangu Waislamu, hakuna kwa njia kwamba anamwacha kwa talaq. Wa annaha laysa tijaria, jambo hilo haliwezi kuendelea ikawa hivyo hivyo tu. Kwa hivyo ndoa hii ni ya muda na haina taratibu kama vile ndoa za halali. Na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa hii an mut'ati nisa, amekataza kuoa ndoa au kuburudika kwa wanawake yauma Khaybar, siku ya Khaybar akikataza. Akataza vile vile nyama za punda milia kuliwa kwa siku hiyo. Lakini katika hadithi hii kuna katazo la wazi wazi ya ndoa hii, na katazo hili yaktadhi alfasad, linaonyesha ufisadi na uharibifu. Kwa hivyo fayakunu nikah Ndoa itakuwa ya mutaa fasidan, imeharibika. Na ndoa hii kweli ilikuwepo bila shaka. Baadaye ndoa hii ikaondolewa hukumu yake na ikawa sasa ni haramu moja kwa moja, kwa hadithi ambayo ikapokea Ar-Rabi' bin Sabra an abihi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inni kuntu adhantu lakum fi istimta'i min nisa, nilikuwa nimekuruhusuni kuburudika kwa wanawake, yani mkae muburudike nao kwa muda mchache. Wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yaumi alqiyama, lakini Mwenyezi Mungu tena ameshaharamisha hayo mpaka siku ya Kiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un falyukhil sabilaha, ikiwa yote ambaye ana katika hawa wanawake yuko naye kwa muda, basi amwache huru, yani atengane naye, atengane naye. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, na msichukue chochote mlichowapa. Kwa hiyo dalili iko wazi ya uharamu wa ndoa hii, na yote ambaye Muislam yupo katika ndoa hii basi amwache na amtoe mkewe bila ya masharti yote yale. Wallahu a'lamu wa ahkam.